Right now, we're going to go straight to Nyeri County, Hassan.
Nyeri County ambapo yupo Martin Munene ambaye atakuwa tu anatujadilisha ni vipi ambavyo hali ya saratani iko katika kaunti hiyo ya Nyeri, na Munene ikizingatiwa kwamba eneo zima la mashariki ama Eastern Region imetambulika kama mojawapo ya maeneo katika taifa hili ambayo yana kesi nyingi zaidi za saratani. Je, ni kwa sababu watu wanatibiwa na wanaweza kuwa ni wenye kujua iwapo wanayo, ama ni kwa sababu saratani iko sana katika maeneo hayo?
Naam, asante sana Hassan, na kama unavyosema ni kuwa eneo hili la kati ni mojawapo ya maeneo katika kaunti katika nchi hii ya Kenya ambapo kuna wingi wa maradhi haya ya saratani, na hii leo tuko mjini Nyeri ili tuweze kuzungumza na wawili watatu tuweze kujua wanafahamu nini na yapi kuhusu saratani, na nitazama tu kwa mjadala huu tuweze kuzungumza na wawili watatu hapa. Kuna kijana ambaye namuona hapa, karibu kwa The Big Conversation. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe, je, unajua nini kuhusu ugonjwa huu wa saratani ya makansa?
Kwa majina naitwa Wachira Kemuhu na mimi ndio mwenyekiti wa wanafunzi wote wa vyuo vikuu. Hiyo ni Nyeri County Tertiary Student Association. Na ugonjwa wa saratani za kila hapa Nyeri.
Kabisa.
Hapa kaunti ya Nyeri, hiyo ndio ugonjwa inaongoza kuwa wazazi wetu na pia wenzetu.
Naam. Labda wewe umeguzwa na saratani na pia unaweza tueleza umewahi enda kupimwa ama kujulikana ama uko na ugonjwa huu?
Sio mtu wa familia tu, mimi grandfather wangu aliweza kuungua saratani na kisha akatuacha. Na pia tuko na marafiki pia wameungua ugonjwa wa saratani na tumeweza kupoteza watu wengi, wazazi, wanafunzi na pia kila mtu.
Naam. Naam. Naam, asante. Kama ulivyosema hasa na kama ulivyosikia ni kuwa kuna watu ambao wameguzwa, kama huwa wanasema amempoteza mtu wa jamii yake kutokana na maradhi haya ya saratani. Tuweze kuzungumza, niambie unaitwa nani na wewe uniambie unajua nini kuhusu maradhi haya ya saratani ama kansa.
Mi naitwa Masi. Kansa ni ugonjwa mbaya, inaweza fanya mtu akufe. Mi najua kaa hiyo.
Naam. Na labda unaona ni kama kuna watu wanajua, watu labda wa familia, vijana kama wewe, watu wako na ufahamu wa kutosha kuhusu maradhi ya saratani?
La, inaanzanga kitu kidogo alafu inakuwa kubwa hivyo.
Naam. Anasema kwamba hajui mengi kuhusu saratani. Tuendelee hapa, namuona mwingine, nataka uniambie unaitwa nani wewe na unieleze unajua nini kuhusu saratani.
Naitwa Angela.
All right, that's Martin Munene there in Nyeri, trying to get reactions from people on the ground about this disease. And a lot of them, they're aware, but they find it difficult to explain how it comes about.
To explain themselves. Yes.
Sio?
Na pia inafungamana na swala zima la sisi kama Waafrika, ni maswala ambayo huwa hatujadili sana, maswala ambayo yanaambatana na maradhi na mambo ambayo huenda yakasababisha kufa kwa mtu.
Yeah. Let's see if we can go back to Martin Munene in Nyeri County. Martin, if you're still there, please continue.
Naam, asante Jeff, and I can get you clearly. An interesting conversation we're having here with the locals, and most of the people say they do not really understand what cancer is about. They say that they've had, some of them have actually lost people. Others say that the only thing they know is that it's a disease that causes people to lose lives, but they say that they do not have a lot of awareness. And I'll finally just speak to one last person here, a lady seated here. Atueleze, nataka tu karibia tu hapa na kuomba utueleze tu kwa kifupi unaitwa nani na utueleze wewe unajua nini kuhusu saratani.
Okay, mi naitwa Wangeshi. Kuna nat. Okay, mi naitwa Magdalene Wangeshi. Mi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Na ugonjwa wa saratani ni ugonjwa hatari sana na ina consume kila kitu ya familia. So tunaomba tu serikali iangalie tu saratani na wenye wanaugua saratani at least Wasaidiwe na serikali watibiwe bure.
Naam, asante.
Hiyo ni hayo.
All right. They say, or she says, that the greatest challenge for a lot of cancer or patients, especially in Nyeri County, is the issue of cost. And they say that they would love the government to step in and to help them cater or cater for the patients or family members who are actually receiving treatment. For example, in Nyeri County, you'll find that some of the cancer cases have to actually travel very long distances for them to get treatment. But when it comes to awareness, a lot of people say they know just the basics, and they feel that they do not know enough for them to be able to take care of themselves and take care of their family members or persons near them who are suffering from this disease. An interesting thing, a young person has said they lost their grandfather. Another one said that the only thing they know about cancer, shockingly, is the fact that it kills, the fact that it takes away life. Another one says the only thing they know about cancer is the fact that it's an expensive disease. And once a family member has it, it tends to take away everything from them. And by the time a patient recovers or they lose the patient, then it's sad then that they have nothing left. And that is how things are in Nyeri County. We bring it back to you in studio from Nyeri. I'm Martin Munene.
Naam.